Ya baada ya wananchi Young Africa kuondoka na alama 3 dhidi ya Tabora United na kufanikiwa kulipa kisasi, hivi sasa wana michezo miwili. Mchezo wa kwanza utafanyika siku ya tarehe 7 dhidi ya Coastal Union, wagosi wa kaya hawa, lakini mchezo wa pili utafanyika siku ya tarehe 10 dhidi ya wanalambalamba Azam FC. Lakini kabla hajafika huko tarehe 10, hapa watani zao wa jadi watakuwa na kibarua kizito cha kutafuta nafasi ya kufuzu robo fainali. Jina langu ni Maunga Junior, leo tuko na Uchebe, shabiki kindakindaki wa Yanga Afrika, tuweze kuzungumza namna ratiba ilivyopangwa, lakini je, mechi ya watani wake ya jadi yeye ana nini cha kuzungumza? Uchebe, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Cha kwanza nikupongeze kwa kulipa kisasi dhidi ya Tabora United.
Yaani ile tumelipa sawa sawa.
Ndio.
Sawa? Tulipiga goli ngapi?
So tatu za ubaoni?
Za ubaoni. Za kuhesabu?
Sasa lile hajisabiki.
Ngoja. Za kuhesabu 5.
4. Sasa hiyo umesema wewe.
2 tumewaachia waamuzi.
Au sio? Bwana.
Wabaki nao, yani mmoja msemaji, mmoja mkuu wa mkoa.
Hiyo sawa umesema, mimi sijasema.
Mimi nimesema mimi Uchebe Yanga. 3 za wana Yanga. Moja ya msemaji, mbili ya pili ya mkuu wa mkoa. Surprise. Tuliondoka na asali, tuliondoka na kila kitu ambacho kizuri pale Tabora.
Yeah.
Tukakibeba.
Mna kibarua kizito dhidi ya wagosi wa kaya, wagosi wa ndima. Kwenye mchezo wa kombe la shirikisho mlifanikiwa kwa pachika bao 3-1, lakini haijakaa sawa. Tarehe 7 mechi hapa. Nini matumaini yako kuelekea kwenye huu mchezo? Mnaweza mkaibuka na ushindi?
Hiyo imeisha. Imeisha.
Imeisha kivipi?
Imeisha. Raundi ya kwanza tulimpiga, kwenye FA tumempiga, inarudi raundi ya tatu tena hii ya ligi kuu tunampiga. Kwa hiyo kwa sababu kwa nini tunajiamini? Lengo letu na matamanio yetu ni kuwa mabingwa mara 4 mfululizo. Sasa msimu huu.
Na msimu
Sasa tunapataje kutetea ubingwa huu? Wakati huu ubingwa sasa hivi una vita nzito. Tuhakikishe kila mchezo tunaocheza tunaingia kama fainali.
wewe kinachokupa kiburi Uchebe nini? Coastal Union umeona wamewaka.
Sikiliza. Hebu angalia kwanza sisi hapa. Ujuzi ulikuwa unasikiliza kwenye runinga yako unamwangalia Baraka Mpenja, Yohana Mbatizaji, wakati anamnakshi Clement Mzize, alimuitaje?
Clement Mzize. Unataka kunitia kasoro. Nimesahau, nikumbushe sasa.
Ngoja. Drogba wa Bongo. Wewe.
Umesahau ya Israeli.
Sikiliza. Kwanza huyu hapa tunaanza huku mbele safu ya ushambuliaji.
Ya ushambuliaji.
Drogba wa Bongo, Clement Mzize, Lamine Yamal, majina yote ya kwake.
Yeah.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu wakati anakuja pop akaambiwa namba yoyote utakayocheza wewe ni football maker.
Football.
Maker.
Maana yake
Yaani wewe mpira utaufanya vile unavyotaka.
hujatupiga wewe.
Mimi nawaambia maker.
Football. So mtu wa kunakshi
Ataufanya vyovyote unavyo.
Unavyofanya.
Na mpira utafanyaje?
Utatii.
Utati. Uliona kwanza ile goli alivyolipiga yani. Mimi kwa kumbukumbu zangu na hisi kama tangu 2000 yani na ufahamu.
Kumbe wewe kibonge mwepesi ndio nimegundua leo unaona sanaa.
Ndio maana nawaambia aya. Aya sasa bado goli ambalo kulikuwepo na beki watatu wanne anaongezeka na shuhudia nyavu.
Ndio.
Unamjua huyo? Prince Dube Mpumelelo, mwana wa mfalme. Huwezi kuacha kutaja ufalme wake katika soka.
Lakini wagosi wametoka kupasuka ujue.
Sikiliza, ndio maana nakwambia. Sasa watakujaje kumzuia Yanga? Na nitamuomba Harmonize, msanii mkubwa, kutuimbia nyimbo zenye raha, zenye kunaki, yani zinazokonga moyo. Atuimbie hii Yanga utaizuiaje? Saripiga unaifungaje? Hii Yanga unaizuiaje inapotaka jambo lao? Harmonize kama ananisikia, hebu akakichukua akakipande, atafute namna ya Yanga kuizuia.
Ratiba yenu imekuwa kama ngumu hivyo. Ukiangalia tarehe 7 mna mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini tarehe 10 pia mna mchezo dhidi ya Azam FC. Ukiangalia siku za maandalizi kama ni chache hivi, kutoka tarehe 7 mnakaa tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10 mnaingia mzigoni dhidi ya Azam FC, timu ambaye kwenye raundi ya kwanza mlipasuka na sasa hivi mnarudi kwenye dimba lile lile, dimba la Azam Complex. Wewe hii ratiba namna ilivyo unaizungumziaje wewe kama shabiki wa Young Africa?
Mimi kiukweli ratiba imekuwa ni ngumu na ni nzito.
Ndio.
Na kwa nini imekuwa hivi? Ninajua sisi wana Yanga ni watu wa vita.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Safari yoyote yenye mafanikio ina vita, ina changamoto. Na kama sisi Yanga, klabu ya Yanga, mimi siwezi kutofautisha na wale wana wa Israeli walivyopigana ile vita, umenielewa? Kutoka Israeli mpaka wapi? Kanaan. Ndio hii vita tulionayo sisi. Kila mtu hatamani Yanga yawe bingwa,
Kila mtu
hatamani kuona Yanga inakuwa bingwa, except wana Yanga wenyewe ndio tunaotamani Yanga yetu iwe bingwa mara 4 mfululizo, ila wengine wote hawatamani. Na ndio maana nimewaambia kila mchezo tutakaocheza ni fainali, na sisi wana Yanga sio watoto wa 2009,
lakini nyinyi mna kikosi kipana. Sio watoto?
wa 2009.
Unamaanisha nini ukisema hivi?
Yanga imebalee kwenye mpira, imekomaa kwenye mpira. Kwa hiyo wafanya wanavyovifanya, sisi tu wakongwe kwenye mpira, kwenye mchezo wowote. Kwa hiyo vyovyote watakavyoweka, hata wakisema tucheze tarehe 7, tarehe 8 tucheze, tarehe 9 tucheze, tarehe 10 tucheze, 11 tucheze, 12 tuwe tunamaliza ligi, bado tunakuwa mabingwa.
Acha mechi mfululizo mfululizo hivi.
Mimi nawaambia, sio anayataka, sio anayataka, sio anayataka.
Ndio.
Mimi nasema hivi, tucheze tarehe 7, tucheze tarehe 8, tucheze tarehe 9, tucheze tarehe 10, tucheze tarehe 11. Umenielewa? Tarehe 12 tunakuwa barabarani na kombe.
Dimba lile lile ambalo nyinyi mlikimbia mmerejesha, na wale miambo wamesema sisi hatutoi mchezo huu kupeleka kwa Mkapa wala kwa nani, tunabaki hapa hapa Azam Complex ambapo wale pakimbia. Huoni kama kuna kauoga uoga wananchi kama mmeanza kuingia dimba lile lile ambao mlipigwa na Tabora mkapigwa na Azam mkaama moja kwa moja?
Ngoja tuambie kitu kimoja.
Ndio. Yeah.
Maunga Junior, mimi nakukubali.
Mimi hapa. Ndio.
Unajua kuna kitu kimoja.
Yeah.
Vita ukishaizoea unajua namna kuingia. Sisi msimu uliopita tunakuwa mabingwa. Tumetangazia tukiwa uwanja gani?
Ule ule.
Uwanja gani?
Azam Complex.
Azam Complex. Sasa mimi nataka nimwambie njia aliyopita, aliyotumia mzunguko wa kwanza, mzunguko huu wa pili ataenda kutueleza.
Nani huyo?
Huyo Azam Complex. Huyo Azam.
Dimba lao lile ujue.
Ngoja. Ndio maana nimekwambia msimu uliopita sisi tumekuwa mabingwa. Tumetangazia tukiwa uwanja gani?
Dimba lile lile.
Umenielewa? Sasa ile chochoro waliokuwa wameitumia raundi ya kwanza wataenda kutueleza sasa hivi. Unakumbuka ngao ya jamii tumempiga ngapi?
Sikumbuke vizuri.
4.
Na
Tulimlamba 4.
sasa kule sio shirikisho, huku sio ligi kuu.
Sasa ndio maana nakwambia, silikuwa ufunguzi wa ligi.
Ndio.
Si ufunguzi wa ligi, ngao ya jamii. Nilimlamba 4. Akaja akaniotea goli 1. Umenielewa? Narudiana naye. Zile 4 jumlisha 1.
5.
4 jumlisha 1.
Unamfunga Azam?
Kwa nini asiwepo kwenye hiyo orodha? Halafu tukishampiga 5 tunamwambia kakae kikao na mwenzio.
Wepi huyo?
Akakae kikao na mwenzie.
Sasa mtaje?
Ngoja akakae na mwenzie wazungumze.
Kikao na wezi.
Wanawezaje kuizuia Yanga?
Na kamera wamesema hawazimi.
Ipo hivi. Tena tunachokiomba.
Kiomba.
Tunachokiomba. Yani zile kamera zilizopo Benjamin Mkapa, kamera zilizopo pale Benjamin Mkapa zipelekwe Azam Complex. Ziongezeke.
Hamziogopi?
Sikiliza. Pale si ndio pale pale walileta uzushi. Tunatumia sindano. Wakaonyesha na mabomba. Sio? Sasa nataka nikwambie, bomba ni sehemu ya matibabu ya mchezaji. Na ipo. Bomba mbili walizokuwa wamezionyesha, walitumia wachezaji wote 11.
Hilo sasa swali gumu hilo. Nataka tumalize na hili. Tarehe 9 mnyama Simba watani zako wa jadi wapo kibaruani dimba la Benjamin Mkapa kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya nusu fainali katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Yanga Afrika mna lipi la kusema? Mnaungana nao ama mna lipi la kutia?
Kwanza
Nani?
maisha.
Almasi. Almasi ndo anakufa.
Wewe Almasi Afe ana aggregate ya goli ngapi?
2 2 0.
Huyu hapa. Hiki kitoto cha 2009. Hiki kitoto cha 2009 kina goli ngapi?
Chepe. UCHEBE jambo la kitaifa hili UCHEBE.
Sikiliza.
Na wamesema hamtaki kuhusishwa kucheza kwenye mechi yao.
Hapa. Hapa. Baba. Baba. Nusu finali unaijua wewe?
Naijua.
Ah, nusu finali unaijua wewe?
Naijua.
Niulize kutoka makundi. Kutoka nani amempiga goli tatu?
Makundi. Sasa hiyo ndio kwenye mipango, hiyo sio mipango.
Ngoja sikiliza. Nani amempiga goli tatu?
Kila mechi inakuwa na mpango wake.
Mipango ipi wewe? Mipango ipi? Kama umeshindwa hata kudai penalty. Umeshindwa. Unaweza kudai goli tatu hapa? Udisongo alimtolea wapi?
Hapa.
Jwaneng Galaxy alimtolea wapi?
Hapa.
Sasa unamdanganya nani?
Kwa hiyo apiti.
Unamdanganya nani kwamba unapita? Upite wapi?
Wanasema hii tunavuka.
Akitoboa, akitoboa, labda ujue ametoboa pua na masikio. Avae heleni.
Huyu mnyama.
Sio mnyama, mtoto 2009 huyu.
Huyu Simba.
Wewe sikiliza, Almasri ni mkongwe. Hafanani umri na vitoto vya 2009. Almasri aanze kupiga story. Mimi binafsi kama Uchebe Yanga. Vita vitamra.
Vita?
Vitamra. Nasema kabisa. Nitakuwa upande wa Almasri, nitashangilia Almasri na natafuta duka ambalo linauza jezi ya Almasri nikavae, nikamshangilia Almasri.
Ah, uzalendo umekushinda.
Uzalendo gani? Mimi niwe na mzalendo na mjinga ambaye hajitambui? Nikawa mzalendo na vitoto vya 2009 mimi? Ana umri miaka 16.
Bwana amekushukuru sana.
Tazungumza naye nini?
Lolote la kumalizia? Lolote la kumalizia?
Almasri amepita. Huyu mwingine.
Bwana asante sana. Bwana huyo ni Uchebe Yanga, shabiki kindakindaki wa klabu ya wananchi Yanga Afrika, ameweza kutoa tathmini yake namna ratiba ilivyo, lakini pia ameweza kusema bayana kwamba yeye anaungana na Almasri katika mchezo ambao mnyama Simba anatarajia kucheza siku ya tarehe 9 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Maunga Junior, lakini kwa upande wa kamera yupo Luge de Pablo. Endelea kubaki na Mpenja TV.